Sasa Wakenya 9 ambao walikuwa wamekwama nchini Liberia baada ya shirika la ndege la Kenya Airways kusitisha safari zake nchini humo hatimaye walirejea nchini. Punde tu baada ya kutua katika uwanja wa JKIA, Wakenya hao walifanyiwa uchunguzi wa virusi vya Ebola na hata yale maradhi ya Marburg na kupatikana kuwa wako salama baada ya saa 5. Lakini kama anavyoarifu mwanahabari mwenzangu Francis Mtalaki, maswali sasa yameanza kuulizwa kuhusu ni kwa nini Wizara ya Afya imeagiza kwamba Wakenya hao hawataweza kutangamana na watu kama katika muda wa siku 21.
Dakika chache tu baada ya saa 5 usiku, ndege iliyokuwa imewabeba Wakenya 9 kutoka nchini Liberia ilitua katika uwanja wa ndege wa JKIA. Lakini hata kabla ya kuruhusiwa kutangamana na wapendwa wao, maafisa wa afya walitwikwa jukumu la kuwakagua ili kuzuia maambukizi endapo mmoja wao atapatikana na virusi vya Ebola au hata Marburg. Nyuso zao zikidhihirisha furaha na hamu ya kutangamana na familia, lakini Wizara ya Afya ikiongozwa na Waziri wa Afya James Macharia haikutaka kuhatarisha maisha ya yeyote yule.
We have explained to them the processes, they have understood, and they've agreed to basically work with us. They know why we are doing it, that it's for the good of themselves, their families, and the entire country.
We are so confident that they're unlikely, but just making sure that we don't take any risks. That is why we are taking blood samples and testing and be sure that all is well.
Ni shughuli iliyolazimu madaktari kuchukua sampuli za damu ya 9 hao na kuzifanyia uchunguzi kwa zaidi ya saa 5, huku waliofika hapa kuwalaki wakitakiwa kusubiri pembeni hadi matokeo yatolewe.
So many people have died in Liberia and Sierra Leone, but we praise, we give God all the glory that they have come back home alive.
I will first hug him, kiss him, jump high, crash. I don't know what I will do.
We have our own food, we have carried food.
We have our own food.
Immediately we get them tomorrow. Maybe we'll slaughter a bull or a sheep.
Na leo asubuhi Wizara ya Afya imetuma taarifa kwa vyombo vya habari kwamba ina habari njema kwa jamaa zao na taifa kwa ujumla kuwa 9 hao hawana virusi vya Ebola. Lakini licha ya afueni hiyo, hawataruhusiwa kutangamana na watu katika jamii kwa muda wa siku 21.
We shall be following up on a daily basis for the next 21 days, even if you are negative.
Lakini swali ibuka ni je, mbona wazuiliwe kwa muda huu licha ya kupitia mtihani mkubwa zaidi?
We have to also understand that these are the ones who have tested negative. So they are not sick, but it's just a precaution to make sure that in case there was even the minute percentage or probability of them getting sick, then at least they are at home and they're isolated.
Katika siku hizo 21, maafisa wa Wizara ya Afya watakuwa wakiwatembelea mara kwa mara kuhakikisha mambo ni shwari. Francis Mtalaki, KTN Leo.